We were very disappointed when our Catholic bishop spoke and we saw some members of parliament abusing them, lecturing them, talking down to our spiritual fathers. Those are anointed men and women of God, and we must respect them. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go. So tunataka kuambia hawa waheshimiwa wanatukana maaskofu. I saw the deputy speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. Acheni kiburi. Those of us who have been around for a while, we know the politics of this country vile naenda. Mimi nilikuweko kwa serikali ya Moi, nilikuweko kwa serikali ya Kibaki, nilikuweko ya Uhuru Kenyatta, nilikuwa kwa hii ya William Ruto, na hiyo majivuno muko nayo na hiyo maringo ndio ilikuweko 1990 wakati ya Moi, ya kutukana maaskofu na kuwaongelesha vile mnataka. And we all know what were the consequences of being abusive to spiritual leaders. Nyinyi mnaweza kuona muko na nguvu sana, muko na mamlaka na mnajisikia juu sana, ya kwamba mnakosea maaskofu wetu heshima, mnakosea viongozi wetu wa kidini heshima. Be very careful. History could easily repeat itself. Because hiyo barabara mumeenda, that culture of intolerance, culture of being abusive to spiritual leaders was there in the 1990s, in the last years of President Daniel Arap Moi. That kind of arrogance I'm seeing, niliona wakati hiyo, nilikuwa kijana mdogo kwa serikali ya Moi. I can see the same pattern, and you all know what the consequences were. Let's be humble. Let's allow our spiritual fathers to chastise us in love, to correct us where we are wrong. Let us dialogue with them. Let us accord respect to our church leaders. Na pia tunataka kuuliza, nilikuwa nasikia ati machifu na polisi wanaambiwa ati wakuje kujua ati mambo ya sermon. Nyinyi machifu na polisi, endeni kwa kazi yenu. Msitumiwe vibaya, hiyo hapana kazi yenu. Kama mnataka kuja kwa sermon, mkuje mhubiriwe, muokoke, muingie kanisani. Si ndio? Yeah, let's allow the Church of Christ. Let us respect the freedom of worship. Respect the freedom of expression, freedom of speech in our places of worship. Kila mtu afanye kazi yake. And we want the churches to be allowed to spread the gospel without fear, without intimidation, and without undue interference from any quarter. And the churches must be allowed to regulate themselves. Sisi wengine wote tukuje kanisani, praise and worship, tusikize sermon, tutoe sadaka, turudi nyumbani. Hiyo ndio kazi yetu. Ukiwa chief, ukiwa police, wewe kuja, sikiza. Kama iko praise of worship, if you can sing, kuja uimbe. Ukimaliza utoe sadaka uende nyumba. Si iko namna hiyo? That is the way it must be. Tafadhali tusiende hiyo barabara. Hiyo ni barabara ya kupotea, ya kujibizana na kanisa, kuingilia kanisa, kutaka kujua ati sermon itakuwa juu ya nini. These men of God, they know, they read the Bible. They will interpret the Bible every Sunday differently, vile Mungu amewaonesha. Na tukifanya namna hiyo itakuwa sawa sawa. So mimi sina maneno mengi, yangu tu ni kusema asante sana. I want to thank the people of Kajiado North kwa maombi yenu. Umeniombea sana. Na mimi sina stress, mimi nimerelax vizuri sana. Si ndio? Sasa hakuna mtu analaumu kwa ile shida iko Kenya.
Wengine walaumiwe wajibu. Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta president wetu jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio. Wacha wale wanaendesha wafanye nini? Lakini waheshimu viongozi wetu wa kidini. Let us see and wait and see how things are going. Kama Rigathi Gachagua ndio alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu, si mpunguze sasa vile ametoka. Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Edi alikuwa amesimamisha, simumalize. Si ndio? These things, Kenyans are very intelligent people. Kenyans are very intelligent people. And I think a lot of people are taking Kenyans for granted. These Kenyans know everything. Kikwetu wanasema mathoma amebahasha. Neguo. Ni mura mathoma amebahasha. Kuri undu mutoi. Na ndio mimi nilisema kama kiongozi. Siku tumesumbuliwa watu wetu karibu na kasirika, naambia hapana. Wafuasi wengi wangu are business people, ni watu ya biashara, ni watu ya kutafuta mali, ni watu ya kujenga. Mimi siwezi kubali kuambia watu waharibu mali, kwa sababu wafuasi yangu ndio wenye kutafuta mali, ndio wenye kuchunga mali. Mimi nitakuwa mjinga. I'll be a very stupid leader to ask my supporters to destroy property which is theirs. Nilisema tu watu wanyamaze. Mukire ki na mutikarie. But if you feel you have to express yourself, express yourself in song and dance. Kati guo ukigua ni wahiũkĩrwo rĩ, ũgũthithie kĩrwĩmbo. Nĩguo. Hawa viongozi, huyu Ngogoyo kuja hapa na senator. I want to talk because ndio nimalize. This young man called Ngogoyo. Mtuchungie huyu kijana. Mtamchunga? Huyu kijana ninamlea na ninaona ameenda vizuri. Na kwa mambo ya maendeleo ako sawa. Kwa mambo ya msimamo ako sawa sawa. No uyu ndangĩendia rũrĩrĩ ũyũ. Nĩmũkũmũnyitĩrĩra na mahoya. Kaa chini Ngogoyo. Huyu Parashina huyu kijana kutoka Loitoktok, na nimemwambia pongezi, amepata baraka, amepata mtoto ya kiume leo. Sasa wewe umepata baraka nzuri, unataka kuchanganya hapa na siasa kanisani.